Mbali cha SSU kupitia mawakili wao wamekanusha kuwepo katika barabara ya Mombasa panapoaminika kuwa raia wawili wa India pamoja na dereva wao wa teksi walitekwa nyara. Maafisa hao ambao walifika mahakamani hii leo, aidha watalazimika kusalia kizuizini kwa muda wa siku 2 baada ya mahakama kuupa upande wa mashtaka muda huo kuchambua ushahidi uliotolewa na washtakiwa hao. Shadrack Kareria na taarifa ifuatayo.
Kwa mara nyingine tena maafisa wote tisa wa kitengo cha SSU kilichopigwa marufuku na Rais William Ruto walifikishwa mahakamani. Maafisa hao watalazimika kusalia kizuizini kwa siku nyingine mbili zaidi hadi siku ya Alhamisi. Hii ni baada ya hakimu wa mahakama hiyo ya Kahawa Diana Mochache kuupa upande wa waendesha mashtaka siku 2 za kuzichambua shahidi mpya za kujitetea zilizowasilishwa na washukiwa hao.
However, 7 days is too many in my view. The prosecution are granted only 3 days to file and serve their responses.
Upande huo wa mashtaka uliitaka mahakama hiyo kuwapa siku 15 zaidi za kuzipitia shahidi hizo, jambo ambalo liliibua upinzani mahakamani, huku mawakili wa washukiwa hao wakilipinga ombi hilo.
So long as they are put on bail, on bond. As we have no problem, the state taking their sweet time. Let them be entered on bail, bond.
Kati ya shahidi tisa za kujitetea waliowasilisha washukiwa hao mahakamani, wamekanusha kuwa hawakuwa katika barabara ya Mombasa ambapo panasemekana kuwa raia wawili wa India pamoja na dereva wao walitekwa nyara.
That we raised in the replying affidavit that has occasioned this are 13 reasons. One, the state says all the nine people were on Mombasa Road during the abduction. We have produced evidence that not all of them were in Mombasa Road. The second respondent was with his wife at home, and we have raised a defense of an alibi. So the state found itself completely flat-footed, alleging that all the nine people were on Mombasa Road.
Ombi la mawakili wa maafisa hao la kuitaka mahakama kuachilia kwa bodi lililambishwa sakafu na hakimu Diana Mochache ambaye aliamuru kuwa tisa hao watasalia vizuizini hadi siku ya Alhamisi ambapo mahakama hiyo itaamua iwapo itawaachilia kwa bodi au la.
Responses. Secondly, bail is denied at the moment. The respondents shall remain in custody until when this matter is heard and determined.
Naam, kusikizwa kwa kesi hii kutaendelea siku ya Alhamisi. Hii ni baada ya upande wa washtakiwa ama upande wa mashtaka kupitia zile shahidi ambazo zimetolewa na upande wa mashtaka. Nikiripotia runinga ya LookUp TV kutoka katika mahakama ya Kahawa jijini Nairobi, naitwa Shadrack Kareria.
Naam, shukran sana Shadrack Kareria kwa taarifa hiyo. Tukizidi kusonga mbele, kinara wa